Wewe umeingiaje hapa ndani?
Chagua. Swala sio nimeingiaje hapa ndani. Chagua aina ya kafara unayoitaka.
Sasa mimi nimekwambia nataka kafara.
Sio wewe unataka kafara. Suna utajiri. Napita nyumba kwa nyumba.
Yaani
Mimi naunusa umaskini. Halafu nakuwa naingia ndani nawapatia watu huduma.
nyumba kwa nyumba nimekuita mimi hapa.
Hujaniita ila nimeshawishika. Naona kama unabidi. Alafu kafara yenyewe sio kubwa.
Ndugu yangu mimi sitaki mambo ya kafara. Kama unavyoona maisha yangu safi. Mimi ningekuwa nahitaji kafara si ningekutafuta.
Ndio kwambia hivi, tumekaa kilingeni watu ni hawaji.
Ungebisha basi hata hodi pale nikakufungulia. Wewe umefikaje fikaje hapa?
Na wewe usiangalie nimeingiaje. Nataka usiwe maskini. Indaba mtini na madiba. Nataka nikuondolee umaskini.
Huyu nani tena anabisha?
Alafu kafara zake ni rahisi. Indaba.
Pita, mlango upo wazi.
Indaba mtini na madiba.
Unaona sasa kuna mtu yupo getini hapo anakuja. Sasa mimi atanionaje sasa wewe upo hapa? Sasa naona mimi mambo ya kuingia.
Huyo ndo atanisaidia kukuelewesha kwamba inabidi uondolewe gundu, utengenezewe nyota. Tunaanza kwanza.
Hebu basi hata jifiche basi, mtu anakuja mtu wa heshima huko.
Hamna haja ya kujificha. Karibu ndugu yangu.
Sasa afadhali manager
Ndugu yangu.
Sasa kaka unajitawala kama vile hapa ni kwako.
Afadhali wewe umekuja kaka yangu, umuelezee mdogo wako.
Mimi sio kaka yako kwanza kiongozi.
Sio mimi sio kiongozi pia.
Sikiza.
Muelezee mdogo wako, mdogo wako na mwambie kwamba unaweza kupata hela kwa kafara. Mdogo wako anazingua. Wewe unahisi ni mtu mzima unajua maisha.
Utajiri kwa kafara?
Hebu nisikilizeni kwanza. Wewe brother na umetoka wapi?
Kwanza tutambuane kwa majina. Naitwa Muleba Kwekwe.
Usiweke miguu yako juu ya kitanda changu bana.
Haina noma kiongozi. Tutambuane kwa majina. Naitwa Muleba Kwengwe, ni mwenyekiti wa Freemason Tanzania. Nimenusa hapa kuna harufu ya umaskini.
Hivi naota au ndo mimi
Hebu subiria.
Angalia nguo ulizovaa kiongozi.
uhalisia?
Hapana.
Angalia tu nguo ulizovaa.
Mimi sio maskini.
Nataka nikubadilishie maisha yako.
Huyu mimi nimekuja kumpatia huduma huyu.
Alafu mimi utajiri wangu
Jamani, mimi sio maskini jamani. Kwanza mimi sijawaita, siwajui nyinyi ni kina nani.
kiongozi.
Mimi haijalishi kujua. Mimi nikajua wenyewe ni ndugu. Mbona mnafanana?
Hamna bana, wewe ndo unafanana naye.
Mimi huyu sio ndugu yangu na wewe sikujui bana.
Nyie ndio mnafanana.
Nyie ni maskini, nisikilizeni hapa natoa umesikia?
Sikiliza.
Natoa utajiri bila kafara ya damu. Wewe toa 80,000 tu ya ada kiongozi.
Nakwambiaje? Mimi nakupatia umaskini ule wa kuku kudonoa.
Umaskini tena.
Utajiri, utajiri. Samani nimetoka kumpatia mtu nani zongo.
Ndio.
Nakupatia utajiri wa kuku wa kudonoa. Mahindi ambao kuku atadonoa ndio miaka utakayoishi kwenye utajiri, niwasaidie.
Sasa sikilizeni. Brother nisikilizeni kitu kimoja, sawa? Wewe unataka kumpa huyo utajiri?
Nataka kuwachapa na utajiri nyie.
Mimi ni tajiri already. Freemason ni matajiri, angalia tunavyotamba huku duniani.
Una ufrimasoni gani bwana? Hebu acha kula hela za watu bure bwana.
Kaka wewe ndo hauna ujanja, mimi ni Freemason.
Siku ya leo imekuwa mbaya sana kwangu, Mungu wangu. Hivi
Hapana, siku ni nzuri.
Sikia.
ninachojiuliza wewe brother umeingiaje? Alafu wewe nimekuruhusuje uingie?
Kaka, hebu shika hivi kwanza nishikie utajiri huu. Ongea na Freemason hapa. Mimi nakuuzia fomu 80,000 tu, unaanza kujilimbwaza mahela yako.
Ndugu yangu, 80 kubwa. Mimi nachohitaji ni roho tu ya mtu, kitu kadogo. Roho ya mtu tumchomoe tu roho.
Ona sasa anakufundisha tabia mbaya.
Brother, kama nilivyotoka kukuambia mwanzoni, sina mtu hata wa kumtoa kafara. Sasa hiyo roho mimi nitakupa naitoa wapi?
Okay, basi chukua hii hapa. Kuna kafara nani hizi hapa. Hizi hapa unakuwa unafanya michezo mibaya.
Acha basi, unataka kumharibia kijana wa watu.
Hello.
Hebu nipe 80,000 nikupigishe mahela yako basi.
Wewe sikiza wewe.
Una nyota kali sana ujue.
Wewe tafuta mshenzi mwenzio. I have money. Hapa ninachotafuta ni kuwainua wengine.
Kia tufanye hivi. Wewe una nyota kumzidi huyu. Ni concentrate na wewe. Una nyota kali sana kiongozi.
Umesikia? Umesikiza?
Nawasikia vizuri tu.
Naomba sikiza, sawa. Kama umesema huna kuwatoa kafara, tuweze kumfanyia ukawa kafara, ukatajirika.
Kwa hiyo unapata utajiri kweli?
Ukajipigia hela kama mpumbavu.
Nisikilize basi kiongozi.
Hem dili naye, maana mimi bado sijui hata anapotoka, yani kwanza mnanichanganya.
Wewe nitakukata makofi sasa, umesikia?
Sasa brother wewe ni nani?
Licha ya kuwa mwenyekiti wa Freemason Tanzania napigana boksi. Thomas Mashali wananiita. Nisikilize basi.
Sikiza.
Unanunua fomu au hamnunui? Nina mambo mengi ya kufanya. Tanzania inanitegemea
Brother.
Dogo, naona una maisha magumu.
kiongozi.
Hizo suti za kupauka tu. Chagua hapa aina gani ya kafara unaitaka. Mimi nikupatie utajiri.
Nimekanyaga mdudu gani mimi?
Kiongozi.
Sio kiongozi.
Kiongozi, ni leo basi.
Nite indaba mtini na madiba.
Haya basi. Haya basi. Usicheke kipumbavu hivyo nitakukata makofi. Hebu nunua basi fomu yangu tunakuomba.
Sikiza. Au ni wageuze nyie kuwa kuku saizi.
Amgeuze huyu bana, mimi kwanza siwajui. Hem tokeni.
Amgeuze bibi yako mbwa.
Bana, hem tokeni kwanza, mimi siwaelewi bana, wanafanya kwenye nyumba yangu.
Usimfukuze bana, unamfukuzaje tajiri wewe?
Ndugu yangu, taja majina yako hapa.
Ache basi mteja wangu kiongozi.
Mteja wa kwangu, wewe umeingiaje hapa?
Wewe umefikaje?
Mtaje jina langu la nini kwanza? Mnajua mimi mwenyewe siwaelewi.
Uwe tajiri.
Niwe tajiri? Kaka, mimi ni tajiri, nina mitumbu yuko ziwani nafanya biashara ya samaki.
Uwe tajiri.
Nina nyumba 5 nimepangisha hapo Busweru, sawa eh?
Hivi
Nina nyumba zingine nimejenga hapo Buzuruga, bado tu finishing, yani nataka
Ehe, sasa hapo hapo ukinunua fomu yetu ya Freemason Tanzania tunakupa White skim wall put kutoka Magic Builder.
Hicho ndio kitu ambacho mimi ninakitaka.
Free.
Wewe sikia.
Andika fomu hapa.
Wewe ni mtu wa Magic Builders au ni Freemason? Nijue.
Mimi vyote kwa pamoja na baruza.
Aya, sikiza. Ukichukua hapa kafara na kupatia gypsum board kutoka nani? Magic Builders. Yaani hapa tunaweka kwenye gypsum kali.
Bana hiyo yangu bana, hiyo
Nyumba hata
Hebu sikilizeni,
ni yangu.
ngoja mimi nimchape nayo.
Ofa yangu.
Acha nimchape nayo.
mimi nitalipia gharama yoyote.
Sikiza, ofa yangu.
Mimi kama mnanipa hivyo vitu ndio ninavyovihitaji, sitaki utajiri ndugu zangu, hebu nielewe.
Mimi nakupa utajiri 80,000 tu.
Utajiri sitaki, nataka wall nini finishing za nyumba yangu ndio zinazohitaji
Fanya transfer.
Aya,
nyinyi.
Sawa, fanya transfer.
aya, gypsum utachukua kwangu na naenda kwa Magic Builders.
Nahitaji hiyo, naitaka.
Ah, bana hiyo ni yangu bana.
Naitaka.
Wewe unasema all put jamani.
Wewe utanipa all put.
Ah, vitu vya Magic ni vyangu.
Using'ang'anie vitu viwili, mbona una tamaa wewe?
Magic Builders ni vya kwangu. Ulizia mtaani mganga gani ambaye ni fundi pia ni mimi.
Kaka. Wewe waulizie dalali ni nani?
Sasa wewe ni mganga afu unauza wall put tena na gypsum.
Sasa kama nakutana na wateja kama wewe, kwa nini nisifanye side gigs?
Ah, leo kweli leo mmenichemsha.
Bana unajua tutakupiga. Hebu toka niongee na mteja mara moja.
Leo mmenichemsha.
Naomba dakika 5 tufanye dakika 5.
Naomba unajua kwa nini? Unajua hizo gypsum ukizitumia nyumba yako hata ikishika moto masaa 6 inakuwa iko salama bado.
Njoo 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 njoo. Sikia. Sikia basi kiongozi. Nisikilize basi kiongozi, nunua basi, umesikia?
Ah, leo kweli, leo siku yangu leo imeharibika.
Naomba njoo basi.
Nunua basi fomu yetu tukupe hiyo white skim wall putty.
Njoo nikupe gypsum.
Inazuia masuala ya fungus kwenye ukuta wa nyumba kaka.
Mnanuka midomo, mnanuka midomo.
Ah, ni huyo hapo.
Huyu ndo anaduka wewe.
Ah, usimsogee.
Wewe Freemason anuke mdomo.
Hapo. Kwa nini unakuwa mkweli hivyo? Kwa nini unakuwa mkweli?
Ah, I say.
Wewe bana tununue fomu.
Yaani kweli mimi utajiri wangu ni wa ndagu sawa, naongea kila siku na misukule kwenye chumba changu hicho. Lakini nyie, nyie kweli mmenichemsha.
Kale.
Mmenichemsha.
Nani ulisema unaitwa nani? Wewe ulisema unaitwa nani?
Wewe mimi msabato naitwa Mesha Kisa.
Ah, Mesha tutachekiana.
Sasa mambo white skim wall put tunaipata wapi?
Bwana asubuhi kucha nita
Oya. Mbona mnaenda? Nataka white spoon na gypsum.
wewe hizo ndagu zako endelea nazo.
Kiongozi, mimi ngoja natafuta tu kazi ya kufanya.
Anyie hamna shida, mambo ya kafara ni ya kwangu, msijali.
Mimi ni msabato nasali kabisa. Asante, nashukuru.
We baba una roho mbaya.
Nahitaji lakini white skim nataka na gypsum board.
Uchawi sio mzuri, nikwambie tu kweli.
Ndio maana nashangaa mtoto mdogo unakuwaje na hela hivyo?
Eti angalia hata nywele zinanyonyoka uzee.
Na sikutaki tena. Tunakomana mteja wangu huyu. Twende nikusaidie.
Nunua fomu kaka.
Twende nikusaidie.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Mimi umeniona?
Nunua fomu.
Umeniona?
Mimi ni yatima, umesikia?
Umeniona nilipofika?
Nunua fomu kaka.
Mimi wewe yatima. Uliua wazazi.
Wazazi walikufa kabla sijazaliwa.
Haya. Maskini. Ah, kama kwangu njoo tukae hapa.
Nunua fomu kaka.
Yaani mnasikia nyinyi, mnasikia?
Mwenyewe nilifiwa, kaa hapa isee.
Mnasikia?
Tulie yatima mwenzangu.
Si mnataka kuondoka?
Pole.
Kama mkivuka huo mlango mkatoka, labda mimi sikutoa kafara mguu wangu.
Ulitoa kafara?
Yaani kama mkivuka mlango, kwa jinsi mlivyonichemsha, kama mkivuka mlango hapo mkatoka nje, labda mimi sikukata huu mguu isije
Sipiti mlangoni, napita dirishani.
Sasa unamwacha yatima mwenzo. Hivi yatima kwa nini hatupendani?
Yatima tuondoke.
Mnaenda wapi sasa ndugu zangu?
Hebu basi, mbona kama unataka kutubaka?